Kwingineko ni kwamba wadau mbalimbali wamefadhaishwa na ongezeko la idadi ya watoto waliotelekezwa katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, ambao inadaiwa wanatoka katika kaunti jirani. Daktari Marion Karimi ambaye kwa sasa analea watoto 177 ambao wana ulemavu amesema watoto hao wanatumiwa na watu wasiojulikana ili kuomba pesa na mambo mengine barabarani.
Mbwembwe zilisheheni katika kanisa la Worldwide Ministries katika wadi ya Theta, eneo bunge la Juja, wakati wa hafla ya kutoa shukrani kwa Marion baada ya kukabidhiwa shahada ya heshima kutoka chuo kikuu cha Biblia cha Breakthrough International. Watoto hawa waliokuwa na nyuso za furaha waliimba na kucheza kusherehekea mafanikio ya mmoja wao kutokana na kujitolea kwake kusaidia watoto walio na ulemavu katika kaunti ya Kiambu. Daktari Karimi ambaye amekuwa akitekeleza kazi hii ya uhisani kwa miaka 17 amesema watoto walio na ulemavu wanateseka kimya kimya baada ya kutelekezwa ama kufungiwa nyumbani.
Hao watoto wamepitia mateso mengi na ndiposa wanatupwa kwa mitaa, na kwa sababu wale watoto tunachunga sisi wanarokotwa katika mitaa ambao tunaletewa na tunafanya kitu inaitwa rehabilitation, na tukiwa rehabilitate tu wanakuwa watoto wazuri.
Kutokana na usaidizi wa kundi hilo, wanachama wameanzisha kampeni ya kuhamasisha wazazi walio na watoto walemavu kuhusu haja ya kuwapeleka katika vituo ambako watasaidiwa.
Ukiwa na mtoto mwenye ako na kilema anakuwa ni kwa familia inakuwa ni tisho, kwa sababu baba ama mama akubali huyo mtoto, wanaona wamepewa mtoto ambaye hawezi wasaidia.
Waweze kuelewa ya kwamba hawa watoto wamebarikiwa na njia nyingine, hata kama wako na ulemavu na wanakuwa na changamoto kukua kama watoto wengine, hawa watoto ya kwamba ni baraka, kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, hawa watoto wako na capacity, wako na uwezo wa kufanya mambo mengine ambao pia inakaribia ama tofauti na watoto wenzao.
Hata hivyo, roho hii ya huruma ina changamoto zake.
Sasa ni wakati tumeleta watoto hapa ama mtoto ameletwa hapa na haongei, huyo mtoto tunashindwa ni wapi tutampeleka. Kitu ya kwanza hatuwezi mtresia mahali pa kwenda. Kitu ya pili ni wakati amegonjeka. Huyu mtoto akigonjeka hatujui the back history yake vile iko ama hadithi yake ya zamani. So ni lazima tuanzie kutoka zero. Kitu ya tatu, huyu mtoto amekuja hapa ana jina. So ni mtoto mkubwa lakini sisi tunampea jina.
Serikali imehimizwa kuwekeza katika vituo vya kuwasaidia walemavu katika kaunti ndogo ambako watanufaika. Kasichana Masha nikiripotia Kurunzi Mashinani.